God. Kevo. Kevo. Cameraman. Guy. Kevo. Kai. Kevo. Kevo. Woo! Guy. Kevo.
Utaenda huko peke yako.
We, ah. Mi siendi. Cameraman, acha kamera chini tuende. Ah. Hello. Tumemkuta hapa. We, sikuwa natarajia hivi, sikuwa natarajia. Yeah.
Amevaa hadi viatu za kusema.
Yeah, he's instantly mad. Exactly.
Kevo, usitoke huko bana.
Yeah. Guy.
What do you want?
We.
Unataka nini hapa?
Ai, we tupigie Director J.
Hebu mpigie umwambie
Do I come to
Ah.
station yenye.
what do you
Ah.
Hebu mwambie station yenye tuko
want?
Ah.
saa hizi.
Kevo.
You know me. What do you want?
Kai.
What?
Kevo, Kevo, ona ni Miriam, ona. Kevo. Ona, sasa ni sisi basi. Ona. Kevo. Kai.
Sisi unatuweka na kizungu mingi na tunataka kukusaidia.
Week 6, week 9, 14, 21. Where are you going? This is my empire.
Kai.
Where are you going? I want to show you something.
No, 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 no.
Please.
Hivyo ndo Junior juzi alikuja tu kwa ofisi the same same way.
Nimekuja tu in a polite way. Sina mabaya.
Mimi ama watu sipende kuwakaribisha kwa ofisi. Me I don't know.
Ila tu naomba tu niwajulishe. Sijakuja na mabaya. Please.
Kevo, toka hapo.
Please.
Toka hapo.
Humble
Toka.
Humble request.
No.
Tafadhali nifungulie tu mlango. Kuna penye mmenisaidia na kuna penye mtanisaidia. Naomba tu nifungulie mlango.
We.
Naomba. Fungua tu mlango.
Miriam, unaenda kumfungulia?
Ako
Penye ni I can even naweza wachukua penye yako.
unaweza tupeleka mahali yako?
Naweza wapeleka.
Sahi sahi tukitaka.
Hata saa hii ukiniambia sekunde hii tuamke tukaende, I'm very ready.
Ako safe.
Very safe, but penye yako kumtoa kutakuwa na vuruga.
Mbona useme hivyo?
Kutakuwa na vuruga. Penye yako mwenye ako naye ni mmoja wa wale, na sijamwambia kuwa mimi nimeamua kujitoa.
It's Kevin.
Huyu si ni Kevo?
Anataka nini?
Huyu anataka nini hapa?
Nini kwa ofisi saa hii?
Nifungulie tafadhali.
Unataka nini huku?
Nifungulie.
Ah, unafungua. Unataka nini hapa?
Niko na mambo ya kukujulisha. Naomba tu nifungulie.
Mm-mm.
Miriam, usifungue hiyo mlango.
Naomba tu.
No, usifungue hiyo.
Naomba.
Kevo, kuna nini?
Fungua tu tafadhali. Naomba, niko na mengi ya kuwajulisha.
Mimi sifungui mlango.
Naomba.
Kevo, enda.
I'm just open the door.
Enda, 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 enda. Mm.
Niko na mengi ya kusema.
Mm.
I want to show you something.
Mm. No, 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 no.
Please.
Mm.
Hivyo ndo Junior juzi alikuja tu kwa ofisi the same same way.
Nimekuja tu in a polite way. Sina
Mimi ama watu sipende kuwakaribisha kwa ofisi. Me I don't know.
ila tu naomba tu niwajulishe. Sijakuja na mabaya. Please.
Kevo, toka hapo.
Please.
Toka hapo.
Humble
Toka.
Humble request.
No.
Tafadhali nifungulie tu mlango. Kuna penye mmenisaidia na kuna penye mtanisaidia. Naomba tu nifungulie mlango.
We.
Naomba. Fungua tu mlango.
Miriam, unaenda kumfungulia?
Mi simfungulii.
Fungua tu. Fungua tu tafadhali.
Unataka nini, Kevo?
Kevo, unataka nini?
Naomba tu nifungulie. Nikiingia nitawaambia.
Nitawaambia.
Sasa hiyo ni nini unataka kusema?
Niko tu na mengi ya kuambia.
Huwezi ongea ukiwa hapo basi.
Naomba tu nifungulie.
Miriam, msimwambie kitu yenye ako nayo kuongea, ongea akiwa hapo.
Kitu yenye unataka kusema Kevo, ongea ukiwa hapo.
Nikikaa hivi nataka kila mtu aisikize. Ule mwenye atakuwa hapa ndani, naomba tu mnifungulie ili aisikize yale nitakayoyasema ama nitakayoyanena. Tafadhali.
We, you tell me.
Nimeomba. Naomba.
Yesterday I did that and
Junior alibaki mbali.
Please.
you had Junior even had a gun.
Please.
I can say it is by God's grace tulisurvive hiyo ya jana.
Please, please, please. Fungueni mlango. Please.
Kevo dada.
Fungua tu. Sina maubaya. I have not just come to harm you. Please.
Kama kuna kitu muhimu ya kusema aseme akiwa hapo.
Naomba tu niingie ndani.
Kama unataka kuongea, ongea ukiwa hapo.
Kama kuna kitu ya muhimu ya kusema aseme.
Naomba tu niingie. Juu nikikuwa hapa hatutasikizana na yale ambayo muhimu nimebeba kuwaletea. Naomba tu tukae na nyinyi pamoja chini tukayazungumze.
God intervene.
Please. Naomba tu.
Kama uta
Naomba tu. Please.
Kevo, we can't open this door.
Please.
Siwezi fungua hii mlango.
Please. Naomba tu niingie.
Na nani amemfikisha hadi hapa? Nani amefungua the main gate?
Please.
Si ni soja. Soja anafaa ambiwe mtu asifai kuingia huko.
Sijakuja na maubaya.
Hizi sura zinafaa, anafaa waambiwe hizi sura zisiingie huko.
Please. Kuona mwanaume, I'm just beg. Mwanaume kubeg. Please, I'm just using the word please.
Kevo Junior aliomba hivyo jana hata alitaka kukuja Junior.
Please.
What are we going to do?
Please. Nifungulieni tu.
Ama tumpe tu alize nini tujue nini.
A listen in ear with what happened yesterday.
We. Sasa hapa itabidi ni wewe uamue.
You know, jana nilifanya hivyo nikafungulia Junior and he almost
Hapa ni wewe uamue. Hata mimi nilisympathize na hiyo story ya Junior, lakini venye walitumia
yeah.
Please, naomba mnifungulie.
huwezi pigia direct umwambie.
Sasa tukimpigia simu atasaidiana. This guy amekuja tu ku cause more troubles.
Mnifungulie tafadhali. Niko na mazuri.
You saw venye Junior alifanya jana. Little bit terrified.
Naomba tu mnifungulie.
Kevo.
Yes.
Wala haiwezi make leo.
Nifungulie tu.
Leo haiwezi.
Itabidi sasa Kevo uende.
Leo haiwezi.
Yes.
Itabidi tu urudi mahali umetoka.
Naomba tu mnifungulie.
Hiyo tu haiwezi.
Niko na mazuri. Yamekuwa yakiwaumiza sana.
Vizuri kama gani sasa?
Lakini leo nimekuja kuwaletea. Naomba mniamini. Just believe whatever I'm trying to tell you, please.
Kevo ni kitu huwezi sema mahali huko.
Naomba tu mnifungulie niingie ndani tukazungumze.
Miriam, mfungulie, tuko hapa basi.
Nilikuwa tu napita na nikawaona na
Tuko hapa.
Si jana ulikuwa bado hapo?
nimeomba.
Sahi hapa.
Hamkumnitarajia and that is why I didn't even make a phone call.
Jana si ulikuwa bado hapa?
Wewe mfungulie tu, tuko hapa. Kama ni kitu anataka kusema aseme.
Naomba.
Si anasemea kwa mlango ingie ndani.
Please.
Acha tu akuje. Wametuzoea sana. Wanaona kama ni sisi ni wanyonge, si ndio?
Huyo analazimisha kuingia, imagine.
Kevo, unajua tutakataa tukufungulie.
Yes. Naomba mnifungulie. Juu sina maubaya. Ningekuwa na maubaya ukweli singekuwa.
Miriam, fungua, fungua.
And that is why I didn't make even that phone call. Please. Nifungulie.
Kevo, simama hapo.
Yes.
What do you want to say? Ongea ukiwa hapo. What do you want to say?
Naomba tu uniachilie niingie.
Uingie kwa hiyo ofisi yetu.
Tafadhali.
Leo simama tu hapo kwa mlango.
Hii ofisi imenisaidia sana. And that's why nataka niingie tuketi pamoja. Whatever I'm having, we share. Please.
Kwa nini information haiwezi pita kwa hiyo mlango?
Naomba tu niketi so that nikiketi yale yote Ambao mmenisaidia nitawaambia.
Haiwezi pass mahali huko.
Mbona unataka kuketi, Kevo?
Naomba tufunga mlango.
Kevo.
Naomba tufunge mlango. Naomba tufunge mlango. Naomba tufunge mlango. Kuja huku.
Kevo.
Sijakuja na maubaya. Tafadhali.
Miriam, achana, Miriam, achana tu na yeye.
Naomba tu, sijakuja na maubaya. Sijakuja na maubaya.
Achana tu na yeye.
Please.
Aya, kuja ukae hapa chini.
Mniache tu nikae.
Kuja tu ukae hapa chini. Ni nini unasumbua?
Ingia tu, sina maubaya mimi.
Unafuatwa na nani, Kevo?
Sina mtu yeyote, nimekuja peke yangu. Ingia tu. Now change anything, just come in. Naomba kuketi. Unaweza keti na mimi. Sina maubaya. I've not just come here to harm you, please. Just have a seat.
Kevo, hiyo dakika umeingia hapo ungesema kenye unataka kusema utoke.
Yenye niko nayo ni mengi. So muniruhusu, just give me time.
Fupisha, fupisha story yako.
Give me time, please.
Hatuna time. Hiyo time hatuna.
Okay.
Tuko shughuli zingine.
Ni sawa. I think mmekuwa mkinijua kuwa mimi I've been dealing with Illuminati. Isn't it? Nadanganya? Am I lying? Mmekuwa mkijua mimi ni Illuminati. Lakini kwa sasa mimi huyu, kulingana na yale ambayo nimepata kutoka kwenu, nimedecide niache. Na nimeacha. Si eti nimedecide, nimeacha. Ni mengi sana nimeyapitia pale. Mengi sana. Na kufikia nikuje kwa ofisi bila kumake a call, ni mengi sana nataka nishare na nyinyi. Yeah. Ama kama mnataka kujua ni ukweli,
Kuhusu nini exactly?
mengi sana kuhusiana na hii mambo na Illuminati.
Inahusiana na nini?
Okay.
Ni wengi sana tuko pale, tulikuwa hicho kikosi, tulikuwa wengi sana. And mimi nimejiamulia ama nimeamua nijitoe. And kama mnataka kujua before niendelee kusema mengi, I'm ready to tell you where the baby is.
Baby Jayden,
Jayden. I'm very, very ready.
Mbona?
uko ready? Mbona umeamua kutuambia mahali yako right now?
Sijaishi na amani, hata kama nilikuwa napata mapesa mingi sana. Sijakuwa nikikaa na amani.
Alright.
Okay, hao watu wamekuwa wakituambia tutoe sasa watu wa familia, na kufika up to that point nikaona yenyewe huwezi toa mtu mwenye ni innocent juu ya utajiri. And that's why nimekuja huku kuambia kuwa hata kama mlikuwa mkinijua niko pale ile dini, mimi huyu hapa saa hizi siko nao, siko nao. Nimeamua nitarudisha kila kitu ambacho niko nacho chao, zingine zitachomwa. Sitaki kuwa miongoni mwa wale watu. Wale watu ni watu ambao wanataka kukutumia. Wewe unadhani okay, they are giving you a lot of money. But hii pesa umepata kwa njia gani? Umetoa nini ndipo upate hii pesa? Utakuwa umeharibu. Kama like right now wanataka wazazi. Wanataka wazazi. Na hicho ni kitu ambacho kimenifanya niwe na wasiwasi kama si wazazi mimi peke yangu. Ndiposa nikaamua kama kungekuwa na church, najua mnakuanga na pastors, waniombee.
Kevo,
Nimedecide, yes.
Baby Jayden ako wapi?
Ako
Ako
penye ni I can even naweza wachukua penye yako.
unaweza tupeleka mahali yako?
Naweza wapeleka.
Sahi sahi tukitaka.
Hata saa hii ukiniambia sekunde hii tuamke tukaende, I'm very ready.
Ako safe.
Very safe, but penye yako kumtoa kutakuwa na vuruga.
Mbona useme hivyo?
Kutakuwa na vuruga. Penye yako mwenye ako naye ni mmoja wa wale, na sijamwambia kuwa mimi nimeamua kujitoa. Sijamwambia. So hata ukiamua sasa hivi, I can just take you there.
Do you believe him?
Ni yeye amejileta, ni yeye amesema.
Na mbona umejilazimisha kuingia kwa ofisi? You know, tumechoka. Watu wamechoka kukuona, watu wamechoka na hii story yako, watu wamechoka na Illuminati zako. Watu wamechoka kabisa.
Hivyo hivyo vile watu wamechoka, na mimi ndivyo nimechoka. Kuja kuamua kuja kwa ofisi peke yangu. Mmenipigia simu?
Hapana.
Tushawahi ongea na nyinyi tangu sijui siku gani?
Hapana.
Nikaamua peke yangu nijilete. Naomba tu munisikize. Those people are wild. Hao watu ni wanyama. Kuja kuamua mimi peke yangu kujitoa. I think last time mliona nilitoa msichana wa shule. Nilitoa. Na kama si nyinyi, ningetoa na mwingine mwenye tulikuwa pamoja. So kuyafikiria hayo yote na sasa kufikia that they want my parents, it is quite unfortunate fact. Naomba munielewe. Sijakuja hapa ili niwadanganye ama sijabuni kitu. There is nothing I've created in fact. Whatever I'm trying to talk ni ukweli.
Kevo,
Yes.
the only thing umesema important hapa ni mahali mtoto atapatikana. Na kama tunaweza mpata for now, sisi tunaweza endea mtoto, unaweza tupeleka tuende mtoto. Any other story unataka kusema after tumepata mtoto, unaweza kuja kuelezea watu.
I have no problem.
Because I'm not buying any of your story.
Yeah.
Si lazima tuone mtoi ndo tutajua kama.
Mi lazima nione mtoi. Nitajuaje umechange? Haujaombewa.
Mi nimechange.
Nitajuaje umechange aje?
Nimechange. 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 Kuja kuambia hadi nataka nikupeleke penye mtoto hapo na ako miongoni mwa wale, lakini yeye hajakuwa affected wala hajaingizwa kwa dini. Mtoto ako safe, lakini mwenye ako naye ni wa dini.
So without wasting time, I want you to take us where baby Jayden yuko. After all hapo, at least naweza kusikiza. For now sijasikia ukisema anything important, hakuna kitu nimesikia umesema ya maana. I think tunafaa kutoka venye tuko. Cameraman,
Tutoke tu saa hii, hatuna time ya kuwaste basi.
si unaweza ita editor pia, tuende na yeye in case tunahitaji help.
Na twende na huyo soja pia.
Tuende na soja pia, tuwezi enda peke yetu. Kama amesema mtoto amepatikana, the only agenda here is baby Jayden apatikane akiwa hai. Na Kevo amesema naweza tupeleka. I don't know why I'm not believing him. I hope it's not another setup. By God's grace, Mungu atutoe hapa, atupeleke mahali anatupeleka na aturudishe tukiwa safe, cause It's very, very hard. Very, very hard. So Kevo, huyu mtoto ako mbali wapi?
Yes.
Ni mahali pa kupanda gari?
No. Si mbali sana.
Si mbali, ni tunaweza tembea 1 hour ama ni 2 hours ama?
It is like 1.5 hour.
1.5 hour.
Yeah.
So tunaweza tembea.
Yeah. We can foot.
We can foot. Na Kevo, I want to assure you one thing. This is not a threat. Tukifika pale tukose hakuna, nipate hakuna mtoto. It's not a threat. You won't imagine what is going to happen to you.
Okay.
This is not a threat. But tukifika pale tukose mtoto. These are a warning I'm issuing you right now.
Yeah.
Umeelewa?
Naelewa.
So guys, let's head out. Twende tukatafute baby Jayden. Hopefully, for by God's grace, tutampata. And the only thing that will make me happy right now ni kuona baby Jayden. That's all. Kevo, let's go.
Yes.